إنما الأعمال بالنيات.
Kwa hakika amefaulu yule ambaye anayetii amri ya Mola wake na akamuogopa Mwenyezi Mungu, huyu amefaulu. Sasa wewe jiulize ndugu yangu, unatii amri ya Mola wako? Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanamuogopa Mungu ama unawaogopa binadamu tu? Leo sisi wengi wetu hapa tunajali sana binadamu atasema nini, binadamu atachukuliaje haya mambo, lakini hatumjali Mwenyezi Mungu. Hatumjali Mwenyezi Mungu ila wachache sana miongoni mwetu. Kwa hivyo yule ambaye anayetii amri ya Mola wake na akamcha Mola wake, huyu amefaulu fi dunya wal akhirah. Wa khasira almudhnibu ash-shaqi, na yumo ndani ya hasara mtu ambaye anayefanya madhambi mpaka hii madhambi ikamfanya akawa ni mtu muovu, kwa sababu madhambi yanazaa madhambi mpaka mtu leo anakuwa muovu, umri unakatika, siku zinakwenda, anakaribia kuondoka duniani, bado hajaona tu imefika wakati wa mimi sasa hivi kujirekebisha na kurudi kwa Mola wangu. Na usije ukamwona mtu leo yumo ndani ya madhambi, ndugu zangu, ukafikiri kwamba huyu ndo ambaye ameipata starehe ya dunia. Hakuna starehe katika maasi, bali unajitia maradhi, unajitia hofu, unaiumiza mwili wako. Madhambi inaumiza mwili, inadhoofisha mwili. Madhambi inaondoa amani katika maisha yako. Madhambi inaifilisi mali yako. Madhambi inaondoa baraka katika maisha yako. Na wewe huoni, wewe unaenda tu ndugu yangu. Kuna watu ambaye walipita katika hiyo njia ambayo unaipitia wewe sasa hivi ya madhambi ambayo unayafanya, mwisho wao ilikuwa nini? Na wewe jiulize, hii madhambi itakupeleka mpaka wapi ndugu yangu? Na mwisho wake utaangukia wapi? Usije ukamwona mtu yuko ndani ya madhambi ndugu zangu ukafikiri kwamba huyu ndo ambaye ameipata starehe. Ukamuona labda mtu amekesha kwenye zinaa, mtu amekesha kwenye disco, mtu amekesha kwenye miraa, mtu ambaye mashallah amekuwa tajiri kwa sababu ya haramu, amejihusisha na mambo ya riba, amejihusisha na mambo ya kamari, kazi yake ni kusikiza mziki, ukafikiri kwamba huyu ndo ambaye ameipata dunia. Hakuna ndugu yangu, hakuna mtu ambaye yumo ndani ya hofu na yumo katika maisha mabaya kama yule mtu ambaye ana maasi Mwenyezi Mungu. Ndio Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, inna fi dunya jannatun man lam yadkhuluha fi dunya lam yadkhuluha fi al-akhirah. Hii dunia ndugu yangu ina pepo yake, na yeyote ambaye hatoingia ndani ya pepo ya dunia vile vile hatoingia katika pepo ya akhira. Alipoulizwa Ibn Taymiyyah ni pepo gani hii ya dunia hii, akasema wa hiya jannatun ta'ati llah wa istiqamatu lidinillah, naye ni janna ya mtu kutii amri ya Mola wake na akawa na msimamo ndani ya dini, akawa si mtu wa kuyumba yumba. Hakuna raha kama mtu leo kula halali yake. Ndugu yangu, umetoa jasho katika njia ya halali, ukafanya biashara ya halali, ukaajiriwa kazi ya halali. Hakuna riski iliyokuwa na raha na baraka kama hiyo. Hakuna raha kama mtu kusali ndugu yangu. Mtume sallam anamwambia Bilal bin Rabah, arihna biha, tustareheshe Bilal, maana yake adhini, qimu, tuingie ndani ya raha ya Bilal bin Rabah, kwa sababu swala ni raha, mtu kula halali yake ni raha, mtu kustarehe na mke wake wa halali ni raha, mtu kulala usingizi mwanana akiwa anaingojea salati alfajri, anangojea tahajjud usiku wa manane, mtu kufunga saumu ya sunna, ndugu zangu, hakuna raha kama hiyo. Na raha utaijua wakati wewe unapofungua saumu wakati wa magharibi.
Falaqad faza almuti'u almuttaqi wa khasira almudhnibu alshaqi wa halaka al'asi almu'tadi. Na ameangamia yule ambaye anaendelea kwenye maasi miaka na vikaka, mpaka ile maasi imemfanya kuwa yeye ni mtu mwovu, imemtoa haya, hana sura tena mbele ya watu, afya yake imezorota, meno imeng'oka, afya imekwenda, na yeye bado anaendelea tu. Huyu kwa kweli ameangamia huyu, ndugu zangu. Na ndio unamkuta mtu leo anakunywa pombe mpaka mwisho wa uhai wake, ndugu zangu. Mtu leo anatafuna miraa mpaka mwisho, ile meno yote imeng'oka, sasa anaanza kutwangiwa. Kwa maana watu meno imeshakwenda, sasa hawawezi kutafuna, lakini wanataka ile joto na steam, wanaita steam ya miraa. Maana lita 5 shilingi 1200. Bado tu ndugu zangu, mpaka sasa hivi meno imeng'oka, hali imezorota, we bado unaendelea tu. Lakini anasema msemaji, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku tutakaporejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupate kujua iko siku mimi na wewe tutasimamishwa mbele ya Mungu, na Mwenyezi Mungu atatuuliza kila kitu ambayo tuliyafanya hapa duniani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakula kiapo ndani ya Qur'ani, anasema fa wa rabbik lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Wallahi, Mungu anakula kiapo na Mola wa Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema wallahi, nitakwenda kuwauliza wote hawa kwa yale yote ambayo waliyafanya hapa duniani. Ndio Mtume sallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahih, Mtume anasema ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbu laysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna mmoja wenu miongoni mwenu ndugu zangu isipokuwa Mwenyezi Mungu atazungumza naye siku ya Kiyama. Kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu atamsimamisha na atakuita kwa jina ambalo ulikuwa unaitwa naye hapa duniani, ya fulan bin fulan. Kisha ataanza kukuuliza maswali moja baada ya nyingine. Mtume anasema Mwenyezi Mungu atakuuliza, ya fulan bin fulan, atadhkuru yawma kadha wa kadha, ewe fulani bin fulani, unakumbuka siku fulani na fulani ulifanya matendo fulani na fulani na fulani? Ya fulan bin fulan, atadhkuru dhanba kadha wa kadha, ewe fulani bin fulani, unakumbuka madhambi kadha na kadha? Leo watu wanafanya madhambi ili kuwaridhisha watu, ionekane bwana fulani ni mtu ambaye ameshtuka, huyu ni kijana wa mtaani, ni mtu ambaye amefunguka akili, ili watu wamsifu, lakini hajali kwamba Mungu amekasirika hapa, Mungu hayuko radhi na yeye, na lau ataondoka katika hali kama hii, iko siku Mwenyezi Mungu atakuja kumuuliza. Ndio anasema sahibu duja tabaraka dhil ula, mal jawabu idha suilna wa rabbuna shahidun idha fa'alna. Tutajibu nini mbele ya Mungu tutakapoulizwa, ndugu zangu? Na Mwenyezi Mungu aliyashuhudia yote tukiyafanya. Mungu aliyashuhudia, wewe utajibu nini? La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Hakuna mtu atapewa ruhusa ya kuongea ovyo ovyo, hakuna mambo ya urongo huko. Mungu alishuhudia, hana haja ya kukuuliza wewe ndo apate kujua ulifanya nini duniani, ndugu zangu. Mal jawabu idha suilna wa rabbuna shahidun idha fa'alna. Tutajibu nini mbele ya Mungu siku ya Kiyama atakapotuuliza, na Mwenyezi Mungu aliyashuhudia yote tukiyafanya, na malaika wakayarekodi na mengine yakatiwa kwenye video. Na upate kujua ndugu yangu, hii maasi ambayo tunayafanya sisi ni starehe ndogo sana. Unahadaika tu, wewe unaona raha wakati unapoifanya, lakini majuto yake na hasara yake ni kubwa. Starehe ndogo sana.
Unakula haramu, unajihusisha katika matendo ya haramu. Ukishamaliza sasa, ikiwa wewe ni mtu ambaye angalau kuna imani ndani ya moyo wako, kuna kitu itakutingisha. Imani yako itakutingisha ndugu yangu, na utajiuliza baadhi ya maswali, kwa nini mimi nimeyafanya haya na Mungu ameyakataa? Lakini ukishaona wewe umefanya madhambi mpaka mwisho sasa hivi, hata ujiulizi chochote, wala hujuti, wala huoni kama ni kitu, pata kujua ndugu yangu, umeshafika mahali pabaya sana. Sisi sote hapa tulokaa hapa ndugu zangu, kila mmoja wetu ana madhambi yake. Alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Alkamalu lillahi wahdah. Lakini jambo la kushukuriwa, hakuna anayejua wewe na mimi tunafanya nini. Hakuna anayejua. Mwenyezi Mungu ametusitiri ndugu zangu. Lau kana dhunubu rawaih ma jalasa ba'duna ba'd. Abdullah bin Mas'ud anasema lau madhambi ingekuwa ni harufu mbaya, hakuna mmoja angekaa na mwenzake hapa. Kila mmoja wetu ana harufu ya kutisha ndugu zangu. Lakini jambo la kushukuriwa, Mungu ameifunika harufu mbaya, hakuna anayejua, na amekusitiri wewe na mimi. Hili ni jambo la kushukuriwa kwa kweli. Lakini tahadhari, aibu hii isije ikaenda ikatoka mbele ya watu. Na hii ndo aya inaitisha ndani ya Qur'an. Wanasema wanazuoni mufassirin, hakuna aya ambayo inaitisha ndani ya Qur'an kama Mwenyezi Mungu alivyosema, yauma tubla sarair, siku ambayo siri za waja zitafichuka. Watu watashangaa kuona TV yako na yangu, watasema hatukufikiria kwamba huyu ndio imamu wetu, huyu ndio shekhe wetu, huyu ndio kiongozi wetu. Mpaka mtoto mdogo atashangaa kuiona TV ya baba yake siku ya Kiyama. Nasema leo baba yangu kumbe alikuwa mtu mchafu namna hii, baba yangu alikuwa mtu mbaya namna hii. Lakini maadamu Mwenyezi Mungu alikustiria aibu yako hapa duniani, bado kuna nafasi ya Mwenyezi Mungu kuzistiri aibu hizi mpaka siku ya Kiyama. Maadamu wewe utatubia na utawacha na utayajutia na utatia azma kwamba bana, mimi sitorudia tena kuanzia leo, kuanzia sasa. Kwa sababu Mtume anatuambia ahlul janna, wale watu ambaye watapita mitihani siku ya Kiyama kwenda peponi. Wacha watu wa motoni. Watu wa motoni hali yao ni mbaya zaidi. Watu wa peponi ndugu zangu, anapita mtihani, ameshafanyiwa mahesabu yote, anaambiwa sasa bana, tik, ingia peponi. Na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Wakati atakapofunguliwa mlango kuingia peponi, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atamuita kando kwa siri, kisha atamwambia, ya fulan bin fulan, kwa kweli umevuka mtihani, unaingia peponi. Allahumma ja'alna minhum. Halafu Mwenyezi Mungu atamtolea kitabu chake sasa, atamwambia, lakini pata kujua ya fulan bin fulan, tarehe fulani, siku fulani, mahali fulani, wakati fulani, saa fulani, ulifanya kadha na kadha na kadha na kadha. Usifikiri ya kwamba ilikuwa hatujui, wala usifikiri ya kwamba ilikuwa hatuoni. Tuliyashuhudia yote haya, lakini tulikusitiri duniani, na leo vile vile tunakusitiri. Ingia ndani ya janna. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.